What's good, SNS, na kwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kushare exclusive interview, and of course tumekuwa na mfululizo sana kukuletea sura mpya hapa kwa sababu tunaamini zina potential na zimekuwa zikifanya vitu ambavyo pengine vitakuinspire wewe ama vitakufundisha kitu chochote kile, au sio? So leo niko na CAREEN, miongoni mwa warembo wadogo sana lakini wanafanya vitu vikubwa nyuma, au vipi? Kwanza anafanya masuala ya kuorganize event. Kuna kazi kadhaa ambazo tutakuja kuzungumza yeye mwenyewe amefanyaje, lakini pia ni designer. Nimeona sasa hivi una design pia mpaka nguo na nini, right?
Yeah, sure.
Mambo vipi kwanza, uko fresh?
Niko fresh.
How are you? You feel good?
I'm very fine.
Okay. Just tuambie kwanza, kama maana nimekuintroduce tu kama mtu ambaye unafanya hizo kazi. CAREEN ni nani na anafanya nini?
Mimi as mimi, I do a lot of stuffs.
Yeah.
Nafanya vitu vingi. Mjasiriamali mdogo ambaye ndo naelekea huko, unajua.
Okay. Upcoming.
Yeah. Na deal na vitu vingi, masuala ya events, kuorganize events, kuandaa matamasha madogo, pia nauza nguo za kike mixed na za kiume. Na hapo hapo na deal na masuala ya foodstuffs. Yeah, masuala ya foodstuffs.
Yeah.
Yeah, na mengine mengi tutaongea.
Okay. Nice. Events una organize vipi? Yaani mtu akikuangalia hivi CAREEN, how unawezaje kuorganize hizo events?
Actually, unajua siwezi kuwa mwongo. Mimi nyuma yangu na timu yangu, ambayo timu yangu mimi I deal with my family, ambayo ni wazazi wangu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye masuala ya ku coordinate event inakuwa hivi, unaweza ukawa let's say una shughuli yako, unataka labda msanii fulani afanye, yani unataka msanii fulani kwa ajili ya tamasha kitu fulani, so wewe unaniambia kabisa nataka hivi hivi na hivi, unaniachia mimi kila kitu, mimi nakuandalia budget na kuandalia setup nzima.
Okay.
Hiyo naongelea sasa upande kwa mtu akitaka kuorganiziwa, na sasa naongea sasa kwa mimi sasa kuorganize event.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mimi niliorganize event ya beauty pageant ambayo ilikuwa 2018.
Okay.
Ndo hapo ndo ilikuwa mwanzo wa mimi kuanza.
Ndo ya kwanza kabisa hiyo.
Yeah, ndo ya kwanza ambayo ndo project yangu ya kwanza. Alafu mwaka jana 2019 tena ikawa hivyo hivyo masuala ya beauty pageant, lakini ilikuwa inazinduliwa a beach. Kwa hiyo tukawa tunafanya kama vile kumtafuta balozi.
Okay.
Yeah. Ya tatu ambayo ndo imefanyika this year, ambayo ni ya kwangu na ndugu zangu.
Okay, yani hiyo ni ya kwenu sasa mmeandaa, sio ya mtu.
Yeah, ya kwetu, ya so ya mtu, ambayo ilikuwa kumleta Bella, ilikuwa ni Kigamboni tour ambayo tulifanya Kigamboni, ya ambayo ilikuwa Ngamia Hall ambayo ilikuwa Kigamboni.
Okay. Christian Bella. Okay.
Yeah.
So familia imekuwa ikifanya hivi kwa maana ya baba na mamako.
Yeah.
Wao wana kampuni ama wana nini?
Yeah.
Okay.
Wanayo. Iko hivi, sisi tumelelewa kwenye familia ambayo usisubiri utafutiwe, nawe tafuta ujue jinsi jasho la mtu linavyouma, unajua eh?
Okay.
So mi napenda ku experience, you know, my family, wazazi wangu wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna muda wali stop. Kwa hiyo mimi na kakangu sisi tumezaliwa watatu tu.
Okay.
Wa kwanza my bro, wa pili mimi na mdogo wangu wa mwisho. Kwa hiyo mimi na kakangu tukakaa chini tukajadiliana kwa nini tusiendeleze bendera ambayo wameanzisha wazazi wetu.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaanza kufanya hivyo vitu, tukapeleka idea kwa wazazi wetu kama tunataka tufanye hivi hivi na hivi. Wakasema it's fine, wanatusupport fully. Unaona, kwa hiyo ndo hapo ndo safari yetu ilianza 2018.
Okay. So hii ni kama mnaendeleza ile legacy ambayo baba na mama tayari waishaitengeneza, walishaiacha.
Yeah, yeah.
Of course wao wapo, lakini nyinyi ndio sasa hivi mnairun, mmeichukua hii kitu.
Yeah. Yeah.
Uliamua hivyo kwa sababu tu pengine ulikuwa unataka kuendeleza kile ambacho wazazi wamekiacha, ama wewe mwenyewe ni passion yako, unapenda sana masuala ya kuorganize ama kuandaa event?
Hiyo ni passion yangu kwa sababu unajua ukishakaa na watu ambao wanafanya hivyo vitu, unajikuta na wewe una adapt hivyo vitu, unajua eh.
Yeah.
Kwa hiyo mimi since hata nilipokuwa mdogo, mimi wazazi wangu walikuwa wanaandaa masuala ya Miss Kinondoni, Miss Downtown Oceans. Kwa hiyo unakuta kipindi kile tunaenda kwenye mazoezi ya warembo. Yaani na wewe unapata ile experience. Mimi ni mtu ambaye napenda ku experience kitu. Yaani ndo niko hivyo.
Okay.
Napenda ku experience kitu na mimi nijaribu nione ugumu wake uko wapi, yani iko hivyo. Kwa hiyo from since nilipokuwa mdogo yani nimeadapt hivyo vitu. Kwa hiyo nimeona it's not bad, unajua eh. Na mimi ni experience na nime experience na nimeona Naweza, najua changamoto zilipo, najua na faida zake zilipo wapi.
Okay. Mtu akikuangalia CAREEN, of course unaonekana ni mdogo na ni mdogo kweli. Hebu tuambie background yako kwa sababu inaonekana vile vile uko smart. Umesoma mpaka level gani?
Mimi nimesoma mpaka chuo ambayo diploma marketing.
Okay. Nice.
Yeah.
Kwa hiyo unachokifanya of course ni kama field ile ile ya marketing kwa sababu masuala ya events na nini hivyo kidogo vinashabihiana au vipi?
Yeah. Yeah, true. Yeah.
Na experience ya kufanya hizi events ambazo zote umenitajia hapa ni kubwa, imekujenga nini ama imekufundisha nini?
Inafundisha vitu vingi sana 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 sana. Unajua hakuna chochote ambacho hakina changamoto. Unajua eh?
Yeah.
Hakuna chochote ambacho kina changamoto, but it's just the way wewe mwenyewe utakidhi vipi hizo changamoto.
Yep.
From my side mimi siwezi kusema nimepata changamoto kubwa hivyo. No, kwa sababu the good thing kwamba unajua kazi nzuri ndo inaongea. Kwa hiyo mimi napenda kazi yangu iongee kuliko maneno yangu. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri, unafanya sasa hata wale watu wengine wakuamini kwamba kumbe you know huyu anaweza.
Yeah.
Kipindi sisi ndo tunaanza, yani mimi na kakangu ndo tunaanza, ilikuwa ni ngumu, maana hata unaweza kupeleka sponsorship wakakudharau, wanakuona huyu kama tapeli, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini that day at a point tulivyoandaa, unajua watu hawaku expect. Ile ilikuwa tu ni talent. Single nazo. Ile ilikuwa talent, lakini ilikuwa ni kubwa kama vile tumefanya na ambayo shindano lenyewe, unaona.
Okay.
Kwa hiyo from since that day ambayo tulitambulishwa kwamba sisi ndio tulioandaa hivi vitu, a lot of people are surprised, unajua kuona hivi tu inaonekana kama shindano, na it was just talent, na tickets zilikuwa sold out.
Okay.
Na hapo ukiangalia matangazo tumeanza like 3 days before the show. Tulikuwa hatuna sponsorship tulikuwa tunayo mmoja ambaye sponsorship yenyewe huwezi kusema ile kama ni sponsorship, yani labda tu mtu yeah, unaona.
Sio full sponsorship, yeah.
Kwa hiyo lakini from since that day hapo ndo hapo watu walipoanza kuamini, huyu anaweza, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo from since that day ndo milango yangu mingi ya mafanikio yamefunguka, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo
So now unafanya kazi, manake hii ni kampuni ambayo mliachana na wazazi wenu.
yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye uko ofisini ama kazi zako unafanyaje fanyaje?
Yeah, ofisi za wazee wetu.
Okay.
Yeah.
Wow. Na dream yako ni nini sasa? Kwa sababu kwa unafanya unakaa ni mkubwa. Unataka kufika level gani?
Nikisema niseme about where do I want to reach, I just can, yani naweza nikasema tu I just see myself far.
Yeah.
That's all I can say.
Okay.
Yeah.
Okay. Na nataka kufahamu wateja na wanawapataje, yani ufanyaji wenu wa kazi ukoje? Kwamba sometimes huwa mna approach mteja, kuna wengine ambao mnaona okay, event fulani hii sisi tunaweza tukafanya hiki na hiki na hiki, ama demand ya wateja kuhusiana na huduma yenu ikoje?
Sometimes wanapitiaga first kwa wazee wetu kwa sababu ni wadau wa muda mrefu. Sometimes inapita kwetu direct. Inakuwa iko hivi, sometimes tunatengeneza proposal kabisa.
Yeah.
Sisi ndo tunaenda kupeleka labda kwenye kampuni fulani kwamba tuna kitu chetu hivi na hivi, either you want it as yours au utatusaidia sisi as sponsorship ili tuandae sisi kama sisi. Yeah, kama kuna moja ambayo ilikuwa mwaka jana na mwaka huu ambayo ya Ununio, ambayo ilikuwa ya Dynast.
Yeah. Ilikuwa ni issue gani? Okay.
Yeah, walitutafuta, walitueleza wanataka jambo lao hivi hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tukafanya setup nzima ya kila kitu kwa ndani, na ambapo ndo ilikuwa utambulisho wa The Beach yenyewe, ndo tukafanya hiyo kumtafuta balozi wa The Beach hapo. Ilikuwa kama beauty ya mrembo mmoja awe balozi wa pale.
Alikuwa anatafutwa balozi wa beach ya Ununio. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumefanya kama shindano fulani hivi la beauty pageant.
Okay.
Yeah, lakini ilikuwa main concept anatafuta balozi wa pale wa The Beach kwa sababu ilikuwa ndio inazinduliwa.
Okay.
Kwa hiyo mostly sometimes wanakuwa wanatutafuta, wanatupa ideas, sisi tunajua sisi wenyewe tunavyofanya setup, tunapeleka, ni kupeleka tu budget yako kwake na yeye mwenyewe atapoona kwamba hii hapa budget imekaa fresh au imekaa vipi.
Okay. Na umekuwa unapata wakati gani mgumu? Kwa sababu nikikuangalia kama unavyosema wewe unaonekana ni mdogo, sio? Sometimes unafanya na watu ambao pengine wamekuzidi umri, yaani unafanya nao kazi Ukiangalia age zao ni wanaonekana watu wazima sana. Unajua kuna ile mentality ambayo iliyopo kwa mimi, wewe kwa muonekano wako mtoto mdogo utanifundisha nini, utaniandalia nini, utaandaa kitu gani ambacho mimi nitaridhika. Hiyo umekuwa unakutana nayo sana?
Ya, mara kwanza, ila sasa hivi sijakutana nazo.
Ilikuwaje mara ya kwanza?
Mara kwanza ilikuwa ngumu, unajua eh? Kwa sababu unakuta yani mtu hata unapeleka kitu hakuamini, anaona kama unamwestia time yake. Unajua eh? Yeah, kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka na nilikuwa kitu kikubwa, lakini unakuta, unajua siku hizi unaweza ukapeleka content yako kwa mtu. Lakini kupeleka either mtu anaweza ka idea kwako ni kubwa akaichukua as yake au vipi, unajua eh? Lakini mimi huwaga hainipi shida, unajua. Mimi ni mtu ambaye ukidharau kitu changu nitafanya juu chini kuonyesha kwamba naweza.
Umprove wrong, au sio?
Yeah, that's how I always do it.
Okay. Nice. Na umeniambia vile vile unafanya masuala ya kuuza nguo. Una duka ama una nini? Duka liko wapi?
Yeah, liko Ilala Bungoni.
Ah, Ilala. So ni baba yako, I mean familia ndio imekuwezesha ama ni wewe mwenyewe tu kwa namna yako?
No, ilikuwa ni mimi as mimi.
Okay.
Yeah.
Na lina muda gani?
Sasa hivi lina miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
So limeanza tangu 2017.
Yeah. Yaani tuseme kama miwili na nusu.
Okay.
Yeah.
Ambapo ni nguo za kike na za kiume.
Mi nauza ni nguo za kike, lakini nauza t-shirts ambazo ni unsex both sides, gender, yani za kiume na ya kike.
Mtu yote anavaa.
Yeah.
Okay. Nice.
Kwa kiume it's just t-shirts na viatu rubbers. Yeah.
Unajiona ukiendelea kufanya biashara ya kuuza, I mean kufanya pia biashara ya duka kwa muda gani?
Na?
Unajiona kwamba ukiendelea kuifanya hii biashara ya duka kwa miaka mingine pengine ijayo inakulipa vizuri, eh?
Yeah. Inanilipa vizuri.
Okay. Nice, you can see the smile nini ambavyo wanatabasamu hapa, so mambo sio mabaya. Na kwa nini labda unajua mwanzoni umesema kwamba unapenda utafute kwa jasho lako mwenyewe, upende kuletewa. Aliyokujengea hii misingi ni nani? Ni familia ambavyo umelelewa kwamba wazazi wenu wamewafundisha kwamba mjifunze kujitafutia wenyewe na sio kuwa wategemezi, kwa sababu tunafahamu wote kwa ulivyo mdogo na nini, mentality ambayo ipo kwa wadada wengi ni watu wa kurelax, nitaletewa, nitasaidiwa na wazazi, kama sio wazazi nitatafuta kwa njia nyingine ambayo sio ya kujituma mwenyewe. Hii umeipata wapi? Ni kutoka kwenye familia, misingi uliolelewa ama ni nini?
Siwezi nikasema ni misingi, ila ni kitu ambacho mimi ni passion yangu, mimi napenda mwenyewe kutafuta kitu kwa jasho langu mimi mwenyewe, unajua.
Okay.
Mimi napenda kuexperience, yani nijue jinsi gani how hardship it is, unajua eh? Sipendi kutafutiwa. Kwa hiyo ndio maana I work hard to earn my own stuffs.
Okay.
Yeah.
Kwamba una take care mwenyewe, yani unajijali mwenyewe, unajiangalia mwenyewe, sio mtu mwingine, sio?
Ndio.
Si ndio? Eh? Ah, yani kwa maana hii nakosemaje? Yani kwa maana kwamba huhitaji mtu akugharamikie kitu, yani unajigharamikia mwenyewe.
Yeah.
Ndio tunachokimaanisha, right?
Yeah.
Sawa. Page yako ya Instagram imependeza sana. Nikipita unaweka picha kali sana. Lakini kwa nini unafunga comments? Yaani hutaki watu waweke comments kwenye picha zako. Kwa nini?
Hilo swali wanauliza watu wengi sana.
Aha, kwa nini unafanya hivyo?
Amna, unajua basi tu nimejikuta hivyo. Sometimes unajua kuna watu wanaweza ka comment kitu kikawa offensive, unajua eh?
Yeah.
Alafu mimi page yangu hapo hapo, unajua kuna familia yangu nao wanakuwa wanafuatilia kwenye page zangu. So unakuta offensive words kama hivyo, unajua maneno
Maneno mabaya, matusi nini?
Alafu mimi ni mtu ambaye na hasira, naweza nikakuta kitu kama hicho kikani discourage.
Yeah.
Kwa hiyo naona isiwe kesi, comment moyoni tu. Kiona we comment moyoni.
Kwa na ni posti zako zote, yani hakuna hata post moja ambayo comment ziko umeziacha.
Ipo. Ni zipo kama sijui mbili, moja sijui, ambaye I guess ilikuwa siku ya birthday yangu tu basi.
Hiyo ndo ukaacha upokee wishes.
Nikaacha.
Ah. Okay, na ulishawahi kutukanwa ama ulishawahi kutolewa neno baya ama tu ni vile ambavyo umezoea watu wanafanya kwenye mitandao ya kijamii? That's why ukawa unaamua kufunga comment.
Sijawahi, yeah.
Okay.
Na ni hivyo tu, naonaga tu it's best iwe hivyo, unajua ukishaona huku kwengine basi nayo inakuwa kama funzo, unajua.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi bado unaishi na familia?
Yeah.
Na familia yako vile vile inafuatilia maisha yako kwa maana ya mitandaoni au?
No, sio kama wanafuatilia, lakini wamenifollow kwenye page yangu.
Ah, so wanaona unachoposti, mtu akiandika chochote.
Yeah, wanaona anachopost, mtu anachoandika. Kwa hiyo pia sipendi ile kuwa discourage na unajua hakuna mzazi ambaye anapenda kuona vitu kama hivyo.
Yeah.
Unakuta labda wewe unapost kitu just for you as for fun, unakuta mtu mwingine ana exaggerate vitu vingine, anaweza kaandika kitu kikawa offensive, na unakuta mzazi naye anaumia, japo unajua vitu.
Yeah.
Kwa hiyo naonaga isiwe shida.
Okay. Ukiwa nje na kazi, kwa maana ya uko safari, unapenda kufanya nini?
Mimi mwenzako napenda kula.
Unapenda sana kula, eh?
Napenda kula. Kwa hiyo if I'm free na kibuda changu naenda zangu kutafuta sehemu na kula, I just go back home.
Okay.
Mi napenda kuchill.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Chakula gani ambacho unakipenda sana?
Mimi napenda ndizi mchemsho.
Okay.
Yeah.
Ndizi mchemsho.
Mshale mlaini.
Mshale, ndo zikoje hizo mshale mlaini?
Mpaka nikuelezee. Nitaletea siku.
Okay, unapika, unajua kupika?
Yeah, najua kupika.
Ah, umejifunza kwa nani?
Mi ni Mtanga.
Kwa mama au? Awe Mtanga. Ah, okay.
Mtanga kwenye mapishi tuko vizuri.
Okay. Yeah, kweli kweli. Sawa. Kitu gani kingine unapenda kufanya mbali na kula?
Kuchezea simu. Simu ndo yani mimi mpaka mamangu ananisema, yani simu simu na mimi. I love to spend time on my phone.
Kwenye simu unakuwa unafanya unacheza games ama unaperuzi tu mitandaoni?
Hey, kwenye simu naangaliaga
Cartoon.
movies, animations.
Animations. Okay.
Yeah, alafu kuna vitu vingine naangalia jinsi watu wengine wamefanya kazi zao, so ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Ni mwanadada gani, inaweza kawa ni Mtanzania ama sio Mtanzania, mdada yoyote ambaye anakuinspire kwa kiasi kikubwa?
Mimi anayeniinspire ni mama yangu mzazi peke yake. Yeah.
Kwa kuna mtu mwingine ambaye unajifunza kwake zaidi ya mamako?
Yeah.
Okay.
Yeah. My mom, yeah, she's the only person ambaye she inspires me a lot.
Your mama should be proud of you.
You know. Yeah.
Okay. Kitu gani kingine unafikiri labda watu hawakifahamu kuhusu CAREEN ambaye pengine wanamuona kwenye kazi ama kwenye mitandao?
I'm just a simple person.
Okay.
Yeah.
Hauna mambo mengi.
Sina mambo mengi kama unavyoniona hivi nilivyo.
Okay. Nice.
Yeah.
Kitu gani hupendi kuambiwa?
Kitu gani sipendi kuambia? No, mi napenda mtu awe open na kitu ambacho ana feel moyoni.
Okay.
Unajua, yeah. Hata kama kitaniumiza kwa namna fulani, lakini it's best mtu alet kitu kwa moyoni mwake. Unajua you can't, huwezi ukakasirika eti mtu kukuambia ukweli, kukueleza kitu ambacho kinamgusa moyoni.
Okay.
So sipendi tu kusema sema ovyo, unajua. Ndio hivyo. Lakini
Ukikasirika huwa unakuwa ni mtu wa namna gani?
nikikasirika, nataka tu nilale kwa sababu siku hizi nimekuwa ni mtu ambaye yani ndo nilivyo na hasira za mama yangu.
Za karibu ama?
Yeah, nimechukua hasira za mama yangu.
Ah, mamako ana hasira za karibu.
Yeah.
Okay. Mama ni wapi? Ni wa Tanga naye?
Yeah.
Na baba ni wa Tanga? Ah, kwa hiyo ni Tanga family.
Yeah.
Okay. Na ukiwa umeboeka pengine ama uko katika mood nzuri, kitu gani ambacho kinaweza kurudisha mood yako?
Kitu ambacho kinaweza karudisha mwili yangu. Niwe nimepokea simu ya mtu ambaye, you know, my best friend, yani rafiki yangu wa karibu, huwaga akinipigia simu at least unajua eh.
Okay. Unakuwa sawa.
Yeah, mi ni mtu ambaye nikiongea kilichokuwa moyoni, it's done.
Huwezi kuweka vitu rohoni.
No. Yani hapo mpaka niwe open na wewe, nikiongea na wewe kilichokuwa moyoni, kama umeniudhi nikakueleza, kimeisha.
Yeah.
Mi ni mtu ambaye napotezea. Yani niko hivyo. Nikishaongea na wewe imeisha, imeisha.
Okay.
Lakini kama ndo sijaweza kuongea na wewe hivi, kinazidi kunihunt. Mimi siwezi kukuface nikakwambia hivi na hivi na hivi. No.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye nakaa na vitu sana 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 sana.
Okay. Vitu gani ambavyo hupendi kabisa kufanya?
Kufanya. Kwenye nini sasa?
Chochote in general, hupendi kufanya nini?
Mimi. Kitu ambacho sipendi.
Ambacho unaiona no, hiki mimi hapana hata iweje.
I just don't like, yani sipendi kufanya kitu ambacho kitanifanya mimi niwe uncomfortable. That's all.
Okay.
Yeah.
Nice. Movies nini sio vitu vyako?
Movie.
Mbali na kwamba umesema unaangalia hizo animation.
Movie inategemea nikiwa bored.
Mi nikiangalia movie
Unasinzia?
nasinzia, labda niwe na mtu ndio ananipa kamba, lakini hivi hivi mimi kama mimi labda hiyo movie hiyo ina comedy, at least naweza nika concentrate.
Okay. Yeah.
Lakini hivi hivi.
Okay. Kichwani hizo ni rasta za kwako ama ni nini?
Yeah, za kwangu.
Ah, kwa hiyo umezifuga zina muda gani? Zina umri gani?
Hizi zina miaka 7.
Miaka 7. Ah. Kwa nini? Unapenda sana ama?
Mi ni mvivu wa kusuka.
Okay. Upendi usumbufu wa kwenda saluni kila wiki, eh?
Yaani kukaa chini sipendi.
Okay.
Kukaa chini muda mrefu. Hicho ndo kilichokujaga kunishinda. Kunyoa sitaki, kusuka hizi nywele za dada.
Upendi.
Ah, sio kama sipendi, ila ile kukaa chini muda mrefu ndo siwezi.
Yeah. Muda mrefu, yeah. Na matunzo ya rasta yakoje? Maana najua sio kidogo.
Ah, ni wewe mwenyewe tu, kwa sababu hizi hazina zile labda gharama sana, unajua. It's just wewe tu kuwa unaenda saloon either baada ya wiki 2, wiki 1, inategemea na wewe mwenyewe unajua. Na kazi nini.
Yeah.
Yeah.
Unaonekana mrembo hivyo ukiwa natural. Sijai, maybe tangu nimekutana nawe sijakuona umeweka makeup na nini. Kwa nini? Ni vitu ambavyo hupendi?
I prefer being natural.
Okay.
Yeah.
Na hujawahi kufanya makeup kabisa?
Sio kama sijai, nishawahi.
Okay, ila hivyo ndo unapenda kuonekana.
Yeah, napenda hivi na mamangu ananiambia ukiwa natural.
Yeah, you're beautiful.
Yeah.
For real. Hakudanganya, nakwambia ukweli. Au sio? Anyway, mimi naitwa Chris Favors, nikapiga story kidogo na CAREEN. Hope umeweza kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwake. Yeye ni mjasiriamali, mpambanaji, hustler, au sio? Ambaye hajataka kurelax. Umri wake ni mdogo sana, ila kwenye umri hapo tuacha tupigie tu mstari. Sitaki kujua na miaka mingapi. Sio, ila tu ni mdogo, elewa kama ni mdogo sana kuliko ambavyo hata unafikiria, lakini anafanya vitu vikubwa sana. Anything ama chochote kile cha mwisho ambacho nataka kushare na watu kwa mara ya kwanza kupitia SNS?
Nawapenda.
Okay. Sawa, see you guys next time. Naitwa Chris Favors. Subscribe ama kama una chochote kile cha kutaka kusema kuhusiana na CAREEN, basi hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini ana Instagram yake vile vile unaweza kumfollow kama una kazi unataka kumfuatilia huko kwenye mitandao, ingawa ndio hivyo huwezi kwa comment picha zake ama post zake zote, labda kama atakuwa anaweka post za biashara ndo comments zitakuwa hapo on. Unatumia jina gani Instagram?
_c.aryn.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni Instagram.
Yes.
Twitter?
No.
Facebook?
I don't use.
TikTok? Hautumii?
No.
Eh? Sio vitu vyako kabisa, eh?
No. Just Instagram.
Okay.
Just Instagram.
Sawa, mimi naitwa Chris Favors bwana. Big time.